Watoto wetu pia wafanye vizuri vizuri. Wakipita waende college ama university ni sawa, tutawasukuma tena mbele. Yule ambaye hajapita, usidhulumu huyo mtoto, usitusi huyo mtoto, usimkemee huyo mtoto, haujui ya Mungu ni gani. Huyo mtoto bado ako hai, Mungu amempatia maisha. Huyo mtoto anaweza pata njia fulani ya kujisaidia nayo kimaisha. So tuwa encourage tu ili tuendelee mbele, kwa sababu si kila mtu anaweza fanya vizuri kwa mambo ya elimu. Kuna wale ambao wako na talanta, kuna wale ambao wanaweza ingia biashara wafanye kazi nzuri, kuna wale ambao wanaweza soma useremala, kuna wale ambao wanaweza kuwa plumbers, kuna wale ambao wanaweza kuwa electricians. Bora tu tusukumane, tuende mbele, maisha iende mbele. Tunaelewana vizuri? La mwisho, nikishawapatia hizi checks leo, nawapatia forms, kisha mi urudi hapa kuwapatia checks. Nikisha kupatia hii check na kuomba kwa unyenyekevu, mzazi, rudisha. Ukienda shule upeane check, unapewa receipt, si ni kweli? Hiyo receipt inaitwa acknowledgement receipt. Hiyo receipt usiponirudishia kwa ofisi, ulete hapa kwa chief, nichukue kwa chief. Auditor General, watu wa kufanya audit serikali kuu wakikuja wapate hizo receipt haziko, so watasema nimekula pesa yenu. Tuseme ukweli, so itaniletea shida nyingine yenye haifai. Ya pili, wanaweza pia confirm kulingana na majina, kwa sababu tuko na data yote, yale majina zote, zile majina zote ambazo tumepatia bursaries. Kuna namba ya simu ya mzazi na lazima uweke namba ya simu hapo. Kuna admission number ya mwanafunzi, lazima uweke admission number. Kuna form zingine zilikuwa wazi ambazo hazina admission numbers, pia unaweza fikiria nimepeana bursary hewa. But mimi nikiona hujajaza admission number, niko na jina la shule na la mtoto na kupatia tu bursary. But weka admission number. Au serikali kuu wanaweza tumia hizo details kuconfirm kwa shule kama pesa iliibwa ama haikuibwa. Tunaelewana? Saa hizi tunapigana na serikali kuu, wanakuwa na mambo mengi, wanaweza leta chochote. But mimi so long as nafanya kitu yenye iko transparent, sina shida. Si mimi nawapatianga bursary kwa kiwanja jamani? So hiyo ikikuja kwa mambo ya hiyo risiti, lazima urudishe hapa kwa chief, ama kama unaweza peleka Greenspan Mall kwa ofisi huko, rudisha huko. Hizi forms, najua saa hizi mambo inaweza kuwa mengi. Hizi forms after one week uzijaze. Kama unajua kujaza ni sawa, kama uelewi tafuta jirani akusaidie. Jaza kila mahali, kisha peleka hizo forms kwa chief. Mimi nitazipata hapo niziprocess. Hiyo ni sawa sawa. Wale ambao niliwapatia bursary walikuwa sawa. Kuna wale ambao niliwasahau nikawaambia nitarudi kwa sababu pesa haikutosha, na nilirudi hapa nikawapatia bursaries. Si ni ukweli? Sasa siku ya leo tena nilipromise watu that mimi sitawahi rudi hapa kama sijapatiana zile bursaries za form za kwanza zote. Tena hii the same one venye nawapatia forms, kila mtu ambaye atapata form, kama mtoto wako secondary, university, college, utapata check. Tunaelewana vizuri? By the end of hii financial year utapata check ili upeleke mtoto shule. Sio ni sawa? So nimemalizia hapo. Ningependa kuwapanga, usisonge penye upo. Mimi ndio nitawapanga. Hapa kuna wale persons with disabilities wako hapa, tutaanza nao. Kuna wazee wako hapa, tutafuatilia. Kuna wamama wajawazito pamoja na watoto wako hapa. Sasa kama uko na mtoto kule mwisho, sijasema ukuje hapa mbele, kwa sababu hiyo tena itaanza kukuletea shida, huyu mtoto anaweza umia. Jambo nyingine, saa zile unakuja pale mbele, tutakuwa wawili hapo, msisukumane. Umekuja kuchukua bursary, inafaa iwe kitu ya furaha. Usitoke hapa kama umeumizwa. Security ambao wako hapa, usitumie hii nafasi kwa sababu umepewa kazi ya security kufinya mama hapa. Hawa mama wako na mabwana zao. Sasa usichukue hiyo advantage unafinya mama hapa. Tunaelewana vizuri? Wamama ha, warembo mwe, vijana tibim, wazee tialala.
So tuwatreat tu kwa heshima, kwa sababu amekuja hapa anatafuta basari. Usimsukume, muongeleshe tu kwa heshima. Kwa heshima. Sisi wote ni familia moja, sio? Ni sawa? Yes, huyu mama yetu ako na swali. Kuja. So, meanwhile, hii form si ya junior secondary school. Junior secondary school inalipwa na serikali kuu. Hii form ni ya secondary school ama high school ama college ama university. Tunaelewana vizuri? Na pia ilipi primary school. So kuna wengine nilipata last time walijaza around 700 people ambao walijaza ya primary. So yote nilicancel. So unasimama hapa unajaza primary, hakuna haja. Hiyo ni sawa. Ngoja ndugu bwana. Wewe hiyo pombe nilikuwa naikunywa sana. Siku hizi nimetulia tu. So heshimu hao. So wacha huyu mama aulize swali. Ongea tu.
Mimi napenda Babu sana. Kwa ametupigania Mihango. Ametupigania sana. Na mimi sina mambo mingi. Huyu mtenzi wetu. Nataka tu kumwimbia wimbo moja kidogo tu. Huyu ni gavana. Baba yetu Gen Z. Yule atakuja kucheza na Babu. Tutamshika. Tumwambie yeye ndiye nani. Yule atakuja kucheza na Babu. Tutamshika. Atuambie yeye ndiye nani.
Asante sana mami, asante. Tupigie huyu mama makofi tafadhali. Asante. Kuja hapa nikupatie ya macho. Mkuje hapa na tao. Mwingine asikuje na anataka kuimba tena. Haya. Sasa mtanikubalia tafadhali. Mimi wenye wako hapa mbele usisonge. Mimi nitaenda nisimame pale kwa gate. Tunaelewana vizuri? Nikisimama hapo tutakuwa wawili. Hii kazi nikiwaangalia hivi, 1 hour hivi, nitakuwa nimemaliza. Nimeona Youthman ako hapo na kuappreciate kabisa. Tuko pamoja. So mnikubalia niende pale, sawa sawa? Kuna jambo lolote? Hizi nitaangalia baadaye. Sawa, nitaiangalia. Sawa sawa. Natambua chairlady wetu Mama Milele, mambo iko sawa kabisa. Haya. Kama ni hizi brochures sitapeana hapa. Nataka kama uko na representative utasimama huko nje kwa chief, peana huko, itakuwa rahisi, kwa sababu hapa tutachanganya mambo. Sio ni sawa? But peana. Sawa sawa. So naomba mnibebe hii meza kama bado niko hapa. Bado nasimama tu hapa. Wazee, uko aje? Hali ya kazi, bado niko na wewe. Nakupatia. Mtakubali, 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 mtakubali ni wapange. Sawa sawa. So nikibadilisha sura usiseme kumbe ni fisi amevalia ngozi ya kondoo. Mtakubali tu niwapange ili kila mtu atoke hapa. Hii kitu ni 1 hour. Venye nimeiona hivi ni 1 hour. Hawa ni kama watu 5,000 peke yake nikiangalia. 1 hour nitakuwa nimemaliza. Uliza. Pelekeni hizo forms pale, nikikuja kila kitu iwe tayari hapo. Security na kupatia nafasi. Security, nataka nafasi iwe hapo, nafasi iwe hapo kubwa. Kubwa kabisa. Yes, uliza.
Habari zenyu?
Uliza tu, iko sawa.
Mheshimiwa, niko na swali kwa wale wazazi ambao wako na watoto zaidi ya mmoja kama mimi, anapewa pesa ngapi?
Ameuliza swali nzuri sana. Ameuliza, nataka mnisikize, hii ni muhimu, inashika kila mtu. Ameuliza ya kwamba kwa wale wazazi ambao wako na watoto wawili ama watatu itakuwaje? Mimi nataka niwaelezee, kwa sababu pesa iko lakini iko kidogo.
Mimi nakuomba tu, mimi ningekuwa na uwezo kama naweza kuja hapa nikupatie form kwa mkono, then sina nia mbaya ya kunyima mtoto wako mwingine form. Mimi naomba tu tupatie mtoto mmoja tu kwanza tafadhali, kwa sababu nikikupatia mbili na yule wa jirani wako akikosa tena itakuwa ni shida. Sio, mnanikubalia? Sawa sawa. Patieni huyu youth pia ame nini sana. Anauliza tu akitengeneza pale.
Hey, Babu, nawezaje pata nini hesabu zote kwa online?
Weka hiyo.
Nione kenye umefanya.
Ameuliza swali muhimu sana. Anauliza pale online nilikuwa nikifundishanga, sijui kama mnajua hiyo.
Asante.
Mimi ni mwalimu wa maths, hapa ni wapi? So anauliza anaweza pataje? Ingia pale YouTube, weka Babu Owino TV, Babu Owino Lessons, Babu Owino Mathematics, Babu Owino Chemistry. Itakuletea hesabu kutoka form 1 mpaka form 4, chemistry kutoka form 1 mpaka form 4. Hiyo itasaidia na hivyo, sio? Ni sawa? Ya constituency, si utaipata hapo. Hiyo kila kitu yenye nilifanya iko hapo. Sawa sawa. So mimi nawaomba kama kawaida, nyinyi mniombee. Saa hizi tuko na vita mingi sana, tuko na vita na serikali, tuko na vita na chama pia. Wameamua raundi hii wanataka kunyorosha Babu, sijui kwa nini, but mimi bado niko loyal tu. Sawa sawa. So nyinyi ndio mtanishikilia. Sawa sawa. Wacha niende pale. Nashukuru mami, asante. But nitataka microphone pale ya kupanga kazi.
Asante Daktari Babu Owino ambaye ndiye rais wa